Naam, Ifrah Mahmud Shurie, mwanafunzi kutoka Garissa na ambaye anaishi na ulemavu wa kutoweza kutembea wala kuona, amepata alama za 405 katika mtihani wa KCPE. Mwanafunzi huyo wa shule ya kibinafsi Young Muslim amewataka wenzake kote nchini kushirikiana na walimu katika masomo yao. Hassan Mugambi na maelezo zaidi.
Baada ya kupokea ujumbe kuwa alikuwa amepita na alama 405, Ifrah Mahmud Shurie aliwasili shuleni akiwa amebebwa juu kwa juu na babake na kakake. Wakiwa na furaha isiyo na kifani, walisherehekea ushindi wa Ifrah sio tu kwa kuongoza katika shule hii ya Young Muslim, bali pia kuinua jina lake kote nchini. Ifrah akielezea siri yake ya kufuzu.
Nilikuwa nimetia bidii masomoni na furaha sana kupata hii alama. Ningependa kuenda shule ya starehe na nikimaliza masomo ya sekondari ningependa kuwa daktari wa damu, hematologist, ili nisaidie wagonjwa kama mimi.
Mwalimu mkuu wa shule hii Kasma Makunja akimsifia Ifrah kuwa mtoto mtiifu aliyefanya vyema katika kila somo tangu alipojiunga na shule hii miaka 8 iliyopita.
She's very disciplined, determined and hardworking. She has been here for a while since nursery school, and in all the years she has been here, she was working so closely with teachers. So we want to thank her for the effort and determination she has brought us this kind of fame.
Babake Ifrah Mohamed Said akieleza furaha yake baada ya mwanawe kuwa nambari 7 miongoni mwa wanafunzi wengine 2407 wanaoishi na ulemavu kote nchini waliofanya mtihani huu.
Wakati nilisikia matangazo huyu msichana amepita, nimefurahi sana. Nawaomba wanafunzi wenzake wale walemavu wafanye bidii vile Ifrah amefanya.
The number of candidates with special needs this year, in the year 2020, was high, 2,675, when compared to 2019, when there were 2,407.
Kwa wanafunzi wanaoishi na ulemavu kote nchini, bidii ya Ifrah ikiwa dhihirisho kuwa wao pia wanaweza. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.
Naam, Ifrah ni mfano bora kwamba kuzima koleo sio mwisho wa uhunzi. Kongole sana.